Nayasema haya kwa sababu kumetokea maneno mengi na watu wengi na sasa hivi watu wa Tanzania mmekaa, tunakaa mkao wa kusema fulani leo ataongea, fulani ataongea saa 3, fulani ataongea kwenye saa 4, mwingine ataongea saa fulani. Sasa mimi nasema hivi, yote yanayoongelewa, kama sasa hivi nimesikia wako watu wamesimama kabisa na wamesema kwenye mavyombo, kwenye mitandao kwamba Rais Magufuli aliuawa, na wana ushahidi na wanawajua waliomuua Rais Magufuli. Maneno hayo ni mazito, ambayo ni maneno ambayo hayakusemwa wakati Rais Magufuli anafariki. Hayakusemwa mpaka alipoingia Mama Samia, ameapishwa kuwa rais, hakuna aliyezungumza. Lakini kipindi hiki cha uchaguzi tayari wameinuka wanasiasa na baadhi ya viongozi wanadai Magufuli aliuawa na wana ushahidi na wanajua aliyemuua au walioshirikiana kumuua. Sasa mimi nasema kama viongozi wa dini, naomba tuelewane kwamba hivi hao wanaosema, mimi sisemi kwamba ni waongo, sisemi kwamba Magufuli aliuawa wala sisemi Magufuli hajauawa, sipingi mtu yoyote. Lakini ninachosema, ebu hayo maneno yawe na ukweli, yasiwe na ukweli, ebu tujue taifa letu ni bora kuliko mtu yoyote ndani ya nchi hii. Kwa hiyo basi, kama ndio hivyo, tukubaliane, yawe ni kweli au sio kweli, Magufuli aliuawa, hakuuawa, basi yeye ameshatangulia mbele za haki. Tunachotakiwa kufanya ni nini? Ni kila mtu asimamie wajibu wake. Wale viongozi wa kisiasa wanaosema wanao ushahidi na wana uwezo wa kuwataja hao watu, wawataje, waseme, watoe ushahidi wao, wafate taratibu za sheria. Hao watu washtakiwe, maana hiyo ni kesi ya mauaji. Wafate sheria hizo na taratibu zao na taratibu za nchi wafate. Lakini sisi viongozi wa dini, iwe ni kweli Magufuli aliuawa, iwe sio kweli, iwe tunawajua waliohusika au hatuwajui, tunachotakiwa kufanya, wajibu wetu sisi kama viongozi wa dini ni kuangalia neno la Mungu linatuambia nini, kuombea nchi yetu ili tuishi sisi tuliobaki. Wale wameshatangulia, Magufuli ameshatangulia, sisi tuliobaki hai tuendelee kuishi kwa utulivu, amani na mshikamano. Sio ni sababu yoyote. Okay, sasa tumeshajua ndio labda fulani na fulani na fulani ndio wamemuua Magufuli. Kwa hiyo kwa njia hiyo tumeshajua, umeshatuambia. Sasa nini kifanyike? Baada ya kujua huo ukweli, unataka tufanye nini? Maana kutuambia ukweli sio sababu, kutueleza mabaya yote ya serikali sio shida, kutuambia maufisadi yote, rushwa na kila kitu sawa, tumejua. Sasa unataka tufanye nini? Tufanye kitu gani? Ndio maana nikasema wale wanasiasa, viongozi wa serikali, vyombo vya dola, fateni kwa ushahidi wenu, pelekeni mahakamani. Viongozi wa dini, sisi tusimamie wajibu wetu. Neno la Mungu linatutaka tufanye nini? Nimelisoma neno la Mungu linatuambia tuombe, tuendelee kuiombea nchi, tumuombee rais, tuombee nchi yetu, tuombe. Neno la Mungu halisemi uongo, linasema kwamba tukiomba tutaendelea kuishi katika hali ya utulivu, amani na mshikamano. Hata uchaguzi ukiisha, bado Tanzania inatakiwa iwepo. Hata tukiondoka sisi, basi watoto wetu wabaki, waendelee wakijua kwamba hii nchi imelindwa kwa amani na utulivu. Sio kwa sababu tumeshajua Magufuli aliuawa au tumeshajua Magufuli hakuuawa, sasa ndio tuibomoe nchi. Kwa watu wote milioni 60 na tufanye fujo, tuingie barabarani, tufanye maandamano. Ni nini mnataka tufanye? Baada ya kutuambia hayo huo ukweli, sawa, tunakubali, mmetuambia, mnataka tufanye nini? Kwa hiyo maongezi yangu ni kuwaomba viongozi wa dini, muwe Waislamu, muwe Wakristo, viongozi wa dini wote nchini, naomba tujiondoe kwa hawa watu. Wametuambia ukweli, tusikilize, lakini tujiulize na sisi, alafu tukae tuangalie wajibu wetu ni nini. Neno la Mungu linasema nini? We ni Muislamu, soma Qur'ani inasema nini. Baada ya kujua hayo yote, kweli Magufuli aliuawa, Ni nini unatakiwa kufanya? Wewe ambaye ni Mkristo taya au umeshajua ni kweli, haya tuseme ni kweli aliuawa, nini kifanyike baada ya hapo? Ndio tuibomoe nchi? Ndio tuseme hakuna haja ya kuendelea kuishi tena? Tutawaachia nchi hii watoto wetu ikiwa imevurugika. Kwa hiyo niwaombe turudi kwenye msingi wa wajibu wetu kwamba ni kuliombea taifa, kuiombea nchi yetu ili tuishi kwa amani na utulivu, maana ni bora kuliko kitu chochote.